Hivi sijui unaelewa namna anavyojisikia hivi, unaelewa?
Anaweza akawa hata ndugu, huwezi kujua, pengine anaweza akawa ndugu yake au vipi.
Sio ndugu, picha kabisa hivi wako wote, yaani kuna picha fulani hivi ambazo hapana.
Kipindi unaendelea kuitazama hii video, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, so ni kuombe uguse alama ya kengele subscribe, ili tuendelee kuwa pamoja na kukumbusha, pambana leo kama kesho. Yes, it's me Zompa again, kama kawa kama dawa kama kawaida. Tupo kikangoni jamani, na jalamba bado linaendelea. Nimetoka kupandishia tukio la Tiger, ni mwanangu ambaye alitakiwa achukue gari, lakini kwa bahati nzuri au mbaya mazingira alienda tofauti kidogo, na leo niko na bidada hapa, aliweza kunitafuta akanicheki kama Zompa bwana, mimi naomba tuonane. Aliponitafuta alikuwa yuko mkoa, so baada ya kurudi alinicheki na akaomba tuonane ili aweze kunieleza changamoto yake imekaa vipi. Na leo mimi nimemwalika hapa kikangoni, niko naye hapa, so nahitaji nizungumze naye then tujue ni kitu gani ambacho yeye kinamkabili ama jambo lake limekaa kaa vipi na namna gani ambavyo tunaweza tukalimaliza. Dada yangu, karibu sana sana sana. Kwa majina unaitwa nani, lakini pia unatokea pande zipi hapa town?
Okay, asante. Kwa majina naitwa Happy Madeha, nakaa Kinyerezi.
Happy Madeha, Kinyerezi. So kumbe utoki mbali na maeneo haya, manake uko Tabata hii, Tabata Kinyerezi. Sawa sawa. So kitu gani ambacho kilikufanya umtafute Zompa na mpaka leo uko hapa?
Kwanza mimi ni mwigizaji, pia ni mfanyabiashara.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo mara nyingi sana nakuwa sipo nyumbani, yaani mtu wa kutoka.
Ndio.
Kitu kikubwa ambacho nimekutafuta ni jambo ambalo limetokea ambalo linaumiza sana moyo wangu.
Ndio.
Na nikasema nikutafute ili niweze kupata ushauri wako.
Sawa sawa. Kwa hiyo una jambo ambalo limetokea linaumiza sana moyo wako.
Yeah.
Kwanza kabla sijalijua hilo jambo lako, mimi naomba nikupe pole.
Asante.
Naomba nikupe pole na nikwambie tu kwamba matatizo tumeumbiwa binadamu, yaani automatically sisi binadamu tumeumbwa ili tukutane na matatizo. Uwe tajiri, uwe masikini, lazima utakuwa na kitu ambacho kinakutia stress ama kinakuvuruga akili. So usijali, karibu nieleze changamoto yako na nina imani tutapata ufumbuzi. Imekaaje sasa hiyo jambo lako ambalo wewe linakufanya ukose raha?
Asante, nimekaribia.
Ndio.
Ya, mimi nina mume, naishi na mume wangu.
Ndio.
Ya, lakini mara nyingi sana kama nilivyokuambia ni mtu wa kutoka. Mara nyingi huwa sipo na mume wangu. Ya. Biashara zangu nyingi sana ni kusafiri mikoani, mikoa tofauti tofauti.
Sawa sawa.
Ya, naweza nikakaa mwezi au wiki 2, narudi pia daa hivyo.
Sawa sawa. Kwa una changamoto gani sasa ambayo ndio imekufanya unitafute mimi?
Nilitoka safari juzi.
Ndio.
Kabla sijarudi nyumbani, na rafiki yangu ambaye nampenda sana. Yaani tu kwamba tunapendana.
Yeah.
Ya, juzi wakati natoka safari, nikasema nipitie kwa rafiki yangu kabla sijaenda nyumbani.
Ndio.
Kwa sababu nilikuwa nimemisi, pia nampenda sana, ni mtu ambaye yupo sana karibu na mimi.
Ndio.
Nilipofika pale tukaenjoy, sijua masuala ya wanawake. Tukaenjoy, tukajisnap, tukachukua video pale. Sasa kipindi wakati naziangalia zile picha, nikakuta picha za mume wangu.
Eh bana.
Na hawajawahi kuonana, yaani sijawahi kuwakutanisha.
Yaani umekuta picha za mume wako kwenye simu. Kipindi unaangalia picha zile mlizopiga, unaperuzi peruzi ukakutana na picha za mume wako kwenye simu ya rafiki yako.
Sio za mume wangu tu. Yaani wamepiga wakiwa wote.
Wamepiga picha wakiwa pamoja. Eh bwana eh. Ah, imekaa vibaya jamani. Hii imekaa vibaya sana. Sasa kuna situation ambayo labda nani rafiki yako anafahamiana na mume wako?
Hapana, ni watu ambao hawafahamiani kabisa.
Hawafahamiani na haijawahi kutokea wakawa pamoja?
Hapana. Na ukizingatia rafiki yangu ni mtu ambaye niko naye muda mrefu,
Kwa muda mrefu sana.
Nampenda pia, nampenda sana mume wangu,
Ah,
lakini nashindwa kuelewa.
Sasa wewe ulichukua hatua gani, kwamba ulimuuliza maybe ile picha zimefikaje, ama ili walikutana wapi wakapiga picha, ama ilikuwaje? Hujaweza kumuuliza baba kutaka kujua ama imekuwaje mpaka picha za yaani yeye amepiga picha na mume wako?
Kwanza sikuweza kumuuliza kwa sababu nilikosa nguvu na sikuwa na uwezo wa kumuuliza kwa sababu ni mtu ambaye sijawahi kumkutanisha na mume wangu.
Ndio.
Anajua tu kwamba nimeolewa, lakini hajawahi kumuona mume wangu.
Hajawahi kumuona mume wako.
Ya, wala mume wangu hamjui rafiki yangu. Kwa hiyo ilikuwa sana mimi ngumu kumuuliza.
Eh bwana eh. Eh. Ah. Aisee, swala lako dadangu, pole sana, pole sana. Na haukuwahi kuona dalili zozote, labda kipindi unaishi na mume wako, haukuwahi kuona dalili zozote ama kiashiria chochote ambacho kinaonyesha kwamba mume wako maybe ana mwanamke mwingine nje?
Hapana, sijawahi kuona.
Haujawahi kuona. Wewe na mume wako mna watoto?
Tuna mtoto mmoja.
Mna mtoto mmoja mnaishi naye. Eh bwana, sasa lazima ndio hilo.
Na ndio maana nikasema nikutafute kwa sababu nakuonaga, nikasema nikutafute ili mradi tu uje unipe ushauri, nifanye nini? Sielewi kakangu, naumia, nampenda sana mume wangu, natoka naye mbali, tumepanga malengo mengi sana.
Hmm. Nahisi hapa najaribu kuwaza, najaribu kutafakari hili swala jinsi lilivyokaa. Hawajawahi kukutana lakini sasa usijali dada yangu, wewe usilie, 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 usilie kwa sababu kama nilivyokuambia kwamba changamoto, wewe sio wa kwanza, wewe sio wa kwanza kukutana na changamoto. Ni kweli swala lako limekaa kushoto sana, yani limekaa kushoto sana, najua linakuumiza, lakini usilie, tutaangalia namna ambavyo tujue.
Kaka, kinachoniumiza napenda sana mume wangu. Kitu kingine mimi nimetoka naye mbali,
Pole sana,
na rafiki yangu pia nimetoka naye mbali,
usilie.
naogopa kuwapoteza.
Pole sana, pole dada yangu, pole sana.
Na ninachojiuliza, je, ni vipi kama wanadeti?
Usilie, usilie pi. Kwanza tu mimi naomba hili jambo tulifuatilie kwa ukaribu, tulifuatilie kwa ukaribu, tumpate rafiki yako, tumpate mwanaume wako, alafu tujue, kwa sababu kama hivyo unavyosema umeona picha wamepiga kwa pamoja, kiukweli haijakaa kitu kizuri. Na kinachonifanya mimi pia univuruge akili ni pale ambapo unaniambia kwamba unavyosema kwamba haujawahi kuwakutanisha na wala hawajuani. Kwa ina maana kama wamepiga picha pamoja na wewe hujui, inawezekana kuna kitu kikawa kinaendelea katikati yao.
Nachowaza malengo tuliopanga,
Usilie,
mtoto wangu ataishi vipi?
usilie, usilie, usilie. Mimi naamini kila kitu kitakaa sawa. Usijali dada yangu, wewe sio wa kwanza, wewe sio wa kwanza. Usijali kwa sababu hata ukisema ulie sasa, mwisho wa siku, kwanza tuchunguze, tuzungumze na hao watu, alafu then ndo tujue kama je ni kweli wamedate ama vipi, tuangalie namna gani ya kuliweka sawa hili jambo.
Naweza kuwa naumia, naumia sana, naumia.
Elewa, elewa, elewa. Rafiki yako anapatikana wapi hapa Dar?
Nakaa Mbezi.
Mbezi.
Mbezi ipi? Mbezi Beach au Mbezi ya Magufuli? Ya Magufuli. Na muda mzuri ambao pengine tunaweza kumpata huyo rafiki yako anapatikana kwa muda gani maybe? Tunaweza kumpata.
Kwa leo hatuwezi mpata mpaka labda kesho.
Na leo hatuwezi kumpata eh? Basi kama ni kesho, mimi nafikiri kesho panapo majaliwa Mwenyezi Mungu akijalia, tutamtafuta. Tutamtafuta huyo rafiki yako. Mimi nitamuuliza kuhusiana na picha. Tusiende kumwataki moja kwa moja kusema kwamba hey, kwa nini sijui umefanya moja mbili tatu, no, kwa sababu yeye pia hatujui walikutana wapi, na wewe mwenyewe umesema kwamba hawajawahi kuonana. Umeona? So tutamuuliza kuhusiana na picha bwana, hii picha ni ya nani? Mlipiga wapi? Pengine kuna kitu ambacho sisi hatukijui, tutakijua kupitia yeye. Umeona? Rafiki yako anaitwa nani?
Agi.
Agi. So tukimpata dada Agi tutamuuliza kuhusiana na hizo picha zimekuwaje mpaka wamepiga na haujawahi kuwakutanisha.
Lakini ninachoogopa rafiki yangu ana mambo mengi.
Ana mambo mengi kivipi? Hajatulia?
Hajatulia.
Hajatulia. Oh shit. Usilie Epi. Epi usilie. Usilie. Eh? Oh mwanangu Ken. Oh mwanangu Ken, tunafanya
Naogopa, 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 naogopa.
usilie. Usilie Epi. Yaani unavyosema rafiki yako ana mambo mengi, ana mambo mengi kivipi yani?
Hajatulia.
Hajatulia. Ah, kiukweli situation yako yani ngumu sana. Ikaa vizuri hata kidogo. Lakini usijali, usijali. Na umesema leo hatuwezi kumpata. Kwa maybe kesho tunaweza tukampata, si ndio? Basi mimi nafikiri wewe ungejikaza kwanza kwa wakati huu, tusubiri mpaka hiyo kesho uje uonane na mimi tumvute rafiki. Si umesema ni rafiki yako na hamjagombana, na mimi nataka nijue kwamba je, ulishawahi kuona hali yoyote labda uko na rafiki yako, hali yoyote ya utofauti, hata kujistukia fulani maybe ukiwa umekaa naye, haonyeshi utofauti wowote?
Hamna. Naogopa, naogopa sana.
Rafiki yako ana tabia ya kukuficha vitu, yani kuna baadhi ya mambo yake ambayo huwa anakuficha. Hmm? Au anakuficha vitu. Sasa kama kufichi na imewezekana vipi kwa yani imewezekana vipi rafiki yako kwa urafiki huo ambao mmekuwa nao asimjue mume wako? Au ulikuwa tu upendi amjue mume wako? Ama nyewe urafiki wenu huwa hamtembeleani, wewe ndo unakuwa unamtembelea tu yeye?
Ni kwa sababu ya ubizi.
Ah, kwa sababu ya ubize. Oh, kwa sababu ya ubize ndo imepelekea hata yeye hakuwahi kukutana na shemeji yake. Shemeji yake naye mara nyingi huwa anakuwa kazini ama ina maana haonyeshi utofauti wowote kama kuna kitu chochote labda anakijua ama anakuficha.
Hamna. Yaani hawajuani.
Hawajuani. Na hata uliposhika hiyo simu yake ulipokuwa unaangalia picha maybe kwa pale ulipoonyesha, hukuonyesha mstuko, labda akastuka aone umeona kitu cha ajabu?
Hakushtuka kwa sababu hakuwepo.
Ah, yeye wakati huo hakuwepo. Sawa sawa. Lakini eti kama angekuwa anajua asingeacha picha zipo kwenye simu, alafu hiyo simu tena akakupa wewe bila kuzificha. Kwa mimi siwezi kusema chochote juu ya rafiki yako kutokana na situation ambayo wewe unaniambia kwamba yeye hamjui mume wako, hawafahamiani. Kwa siwezi nikaongea chochote kwa sasa hivi, lakini nafikiri itakuwa ni vyema zaidi kwanza tukutane na rafiki yako na yeye tujaribu kuzungumza naye, tumsikilize walikutana wapi, ama ni kitu gani ambacho wanajuana kwa namna ipi, ingali wewe hujawahi kuwakutanisha wala kumtambulisha. Umeona? Umeona? Sasa inawezekana vipi? Umeona? Ingali unasema hawajawahi kukutana, haujawahi kumtambulisha.
So tukikutana naye tutajua walikutana wapi ama wanafahamiana kwa njia ipi. Umeona, pengine kuna kitu chochote tunaweza tukakitambua na tukajua namna gani ambavyo tunaweza tukaliweka sawa hili jambo. Situation yako ni ngumu, pole sana, pole, lakini hiyo ni mitihani. Sisi binadamu tunakutana na changamoto kama hizo. Kwa hiyo sasa wewe usilie sana, kwa sababu bado hatujapata uhakika kujua ni nini ambacho kinaendelea. Sawa? So mimi nakuomba tukaza moyo wako, jikaze, na hata ukirudi nyumbani usionyeshe situation yoyote ya tofauti.
Yaani kinachoniumiza, nampenda sana mume wangu, kwa nini ananifanyia haya? Napambana sana ujue, pambana na hasa sana.
Ah,
Kwa nini aliziki? Kwa nini aliziki na bado ni rafiki yangu?
Lakini sasa huwezi jua kwa sababu wao wamesema hawajuani. Huwezi jua ni nini ambacho kipo, kwamba unahisi labda mume wako labda alichukua namba za rafiki yako akamtafutaga ama alifanya fanya sijui vitu gani, eh?
Nachowaza kama vipi wanadeti. Namjua rafiki yangu ni mtu ambaye hajatulia, itakuwaje mtoto wangu?
Sasa usilie sana Epi, usilie Epi, Epi usilie. Epi. No. Jikaze, jikaze Epi, kwa sababu ukilia sana utasababisha matatizo mengine. Sawa, usilie, usilie, tukutane na rafiki yako kwanza. Mimi na imani tukikutana naye tunaweza tukajua namna gani ambavyo tunaweza tukaliweka sawa hili.
Mwisho wa yote itakuwa nini? Yaani mimi na rafiki yangu itakuwaje? Mimi na mume wangu itakuwaje? Vipi kuhusu mtoto wangu, atapitia maisha gani?
Usilie. Najua unapitia maumivu makali kiasi gani, lakini sasa wewe ni binadamu na matatizo sisi tumeumbiwa. Hakuna mtu ambaye hana matatizo. Unasoma. So usilie, ipe uhuru nafsi yako, relax. Ili swala mimi nahitaji tulifuatilie kwa ukaribu zaidi, tulifuatilie kwa utaratibu zaidi. Ndio maana nahitaji kesho, Mwenyezi Mungu akijalia, tumwite rafiki yako tuzungumze naye, maybe tunaweza tukaelewa sana, kwa sababu unaweza ukalia na hatujui kitu gani ambacho kipo. Umeona? So jikaze kwanza, hata ukirudi nyumbani usionyeshe situation yoyote kwamba labda kuna kitu umekistukia, sijui kuna namna gani vipi, mume wako asigundue chochote, rafiki yako usimpigie simu kumwambia chochote mpaka pale ambapo mimi kesho nitawakutanisheni. Sawa? Kwa mimi naomba jikaze, kuwa na ujasiri.
Naogopa.
Changamoto ni sehemu ya maisha.
Naogopa, naogopa. Mimi nampenda sana mume wangu, nampenda rafiki yangu, nampenda mume wangu. Ni watu ambao nimetoka nao mbali. Sielewi, nahisi kuchanganyikiwa, sielewi, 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 sielewi.
Hebu usilie.
Oh, Mungu wangu. Siwezi. Sijui unaelewa namna anavyojisikia. Hivi unaelewa?
Anaweza akawa hata ndugu, huwezi kujua, pengine anaweza akawa ndugu yake au vipi.
Sio ndugu, picha kabisa hivi wako wote, yaani kuna picha fulani hivi ambazo hapana. I lost it. Ee Mungu wangu.
Hebu usilie, jikaze kwanza basi, jikaze kwanza ili tufike hiyo kesho kwanza, tukutane naye, tukutane naye na mimi kila kitu kitakaa sawa. Usilie, usilie sana hivi, kwa sababu unavyoendelea hivyo utajiumiza. Umeona, utajiumiza.
Nahisi kuchanganyikiwa, sielewi, sielewi.
Punguza munkali kwanza basi, punguza munkali kwanza basi. Relax, relax, shusha pressure, relax, tuliza munkali. Mimi nina imani kila kitu kitakaa sawa. Mimi na imani yani kila kitu kitaisha. Hakuna jambo ambalo linaanza kwa lina mwisho.
Bali lawai, kama fanya hivi mama, kwa nini mimi nakupenda sana? Kwani ndio umeamua kunilipa mimi? Napambana kwa ajili yetu, kutimiza malengo yetu.
Epi,
Mbona uliziki baba? Kwa nini uliziki?
Huyu hawezi akanielewa sana. Hawezi akanielewa tena, si unaona? APM nisikize kwanza basi. Unajua tunafanya jikaze kwanza, jikaze kidogo. Kesho tuzungumze na shoga yako tujue tunamaliza vipi. Sababu sasa usema uchanganyikiwe hivyo ndo kwanza asubuhi, ukirudi nyumbani kwa mume wako atakuja kugundua kinachoendelea. Na mimi sitaki mume wako ajue chochote. Unasoma? Mpaka tukutane na rafiki yako, yeye ndo kwanza tumuulize kuhusu picha. Alafu ndo tujue sasa, je, tunafanya kitu gani after kumuona yeye. Relax.
Usikatai. Shida ni kwamba yule rafiki yangu na muda naye mrefu nampenda na nipenda. Hivi unafikiri nakuwa sijui mimi nifanyaje, sielewi. Yaani na maana malengo yetu ndo anaishia hapo, mtoto wangu mimi.
Pole sana. Pole. Pole pia musilie basi, nyamaza. Pole, jikaze. Jikaze sawa? Jikaze. Jikaze, nisikilize. Relax. Tulipe muda hili jambo mpaka kesho. Kwa sababu kesho sio tunaweza kumpata rafiki yako. Tulipe muda hili jambo mpaka kesho. Mimi na imani njia inapatikana basi. Relax. Sababu ukiendelea kulia hivi haisaidii. Relax.
Naumia, shida naumia. Ni watu wawili ambao nawapenda, lazima niumie. Naumia. Kwa hata angekuwa mtu mwingine sio rafiki yangu.
Pole. Au tupate video au vipi? Sababu aweza kanielewa. Sikia, kata video tujue tunafanya.